Ndugu katika imani, tujitahidi sana kusimamisha sala tano kwa wakati wake na tuziswali kama alivyotufundisha Nabii Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Lakini pia tuwaamrishe ndugu zetu na jamaa zetu waweze kusimamisha ibada hii adhima, kwa sababu kuna fadhila kubwa katika kuisimamisha ibada ya sala. Katika fadhila hizo, katika fadhila za kusimamisha ibada ya sala, annaha awwalu ma yuhasabu bihi al-abdu yawm al-qiyama, kwamba ibada ya sala ndiyo jambo la kwanza ambalo mwanadamu hasatan muislamu atahesabiwa kwalo katika matendo yake siku ya Kiyama, kabla ya amali zingine zote. Kitakachoangaliwa ni ibada ya sala. Awwalu ma yuhasabu bihi al-abdu min amalihi yawm al-qiyama as-sala. Jambo la kwanza ambalo mja atahesabiwa kwalo siku ya Kiyama katika matendo yake ni sala. Fa in salahat saluha sairu amalihi wa in fasadat fasada sairu amalihi. Mja huyo itakapotazamwa sala yake, iwapo itatengenea, iwapo sala yake itakamilika, ikawa na uzito katika mzani wake, basi matendo mengine yote yatasalimika na yatakamilika katika mzani. Na iwapo ibada ya sala haitategemea, haitakuwa na nguvu na uzito katika mzani, itakapokuwa sala yake imeharibika, basi matendo yake mengine yote yatakuwa ni yenye kuharibika. Imekuja hadithi kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, hadithu alladhi kharajahu al-Imam at-Tirmidhi wa ghayruhu, anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam qala inna awwala ma yuhasabu bihi al-'abdu yawm al-qiyamah as-salah. Hakika jambo la kwanza ambalo mja atahesabiwa nalo siku ya Kiyama katika matendo yake ni sala. Fa in saluhat, iwapo sala yake itatengenea ikakamilika, faqad aflaha wa anjah, mtu huyo atakuwa amefaulu na ameokoka kutokamana na adhabu za Allah subhanahu wa ta'ala. Wa in fasadat, na iwapo ibada ya sala itaharibika, haitakuwa na uzito wowote katika mzani wake, faqad khaba wa khasira, mtu huyo atakuwa amekwenda patupu na atakuwa amekula hasara kubwa isiyokuwa na mfano. Fa in intaqasa min faridatihi shay'un qala ar-rabb azza wa jalla unzuru hal li'abdi min tatawwu'in fayukammalu biha man taqasa min al-fariida. Mtume sallallahu alaihi wasallam akaendelea kusema, iwapo mja sala yake ya fardhi itakuwa na kasoro, Allah subhanahu wa ta'ala atawaambia malaika, hebu mtazameni mja wangu huyo, kama alikuwa na sala za sunna alizozisali, zichukueni zile ambazo zilizokamilika, mjazilize sehemu ambayo ina mapungufu katika faradhi yake. Allah subhanahu wa ta'ala ataamrisha malaika baada ya kuipima sala yako ya fardhi ikaonekana ina mapungufu makubwa, Allah atawatuma malaika waangalie sala zako za sunna. Na hadithi hii inaonyesha umuhimu wa sala za sunna, walakinna akthara nnasi ghafilun, lakini wengi katika watu wameghafilika na sala za sunna. Allah atawaambia, angalieni kama na sala za sunna alizozisali, zikuweni zile zilizokamilika, mjaze sehemu ya fardhi iliyopatikana mapengo.
Endelea kusikiliza Manhaj Online Radio.
Qur'an na Sunna kwa ufahamu wa wema.